Karibu.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Tanzania wote.
I greet you in the name of Jesus Christ, all Tanzanians.
Napenda kumkaribisha Prophet
I would like to welcome Prophet,
ambaye ni mtumishi wa Mungu, ndugu yangu katika Kristo, ambao tumekuwa watoto wa Prophet TB Joshua
who is a servant of God, my relative in Christ, that we are both children of Prophet TB.
kwa muda mrefu.
Joshua for a long time now.
Kwa hiyo ni kaka yangu katika Yesu Kristo.
He is my brother in Jesus Christ.
Kwa hiyo karibu sana.
So
Welcome Prophet.
Thank you always.
welcome so much, Prophet.
The nice country and the
Thank you.
Ni nchi nzuri.
beautiful.
Thank you.
Yes.
Thank you.
Yeah, kwa hiyo tuna program kubwa ambayo ni kwa ajili ya nchi yetu na watu ambao wako kwenye mateso, kwenye vifungo, nguvu za giza.
So we have a great program that is for our nation and people that are in affliction, in bondage, in power of darkness.
Ndio maana tukaita kliniki ya uponyaji.
That's why we called it a clinic of healing.
Kwa hiyo hii program inaanza kuanzia kesho, kuanzia asubuhi tunaanza kupokea wagonjwa na kuwafanyia screening, na baadaye Prophet atakuja, tutaanza kuhudumia.
So this program, it commences tomorrow from the morning. We'll start receiving the diseased ones and conduct screening for them. And later the prophet will come and will start ministering to them.
Jumamosi pia na Jumapili tunamalizia.
On Saturday too, and on Sunday we conclude.
Lakini Jumatatu tutakuwa tunakutana na wanafamilia wale ambao ni partners.
But on Monday, we'll meet with the family members that are partners.
Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr.
So we thank you so much. The leadership of Tanzania and our beloved president, Dr.
Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
Lakini tunashukuru makamu wa rais, tunashukuru waziri mkuu, lakini tunashukuru uongozi wote wa airport, kuanzia mkurugenzi wa airport na uongozi wake wote.
But we thank the vice president. We thank the prime minister. We thank all the leadership of the airport, from the manager of the airport and all the leadership.
Na mwisho nawashukuru waandishi wa habari ambao mmekusanyika kwa wingi wenu, na ninashukuru Watanzania wote kwa umoja wetu na ukarimu ambao Mungu ametupa.
At the end of the day, we thank the media that is gathered here plenty, and we thank the Tanzanians, all in accord with the politeness that God has given us.
Tunaamini Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele.
We believe that Jesus Christ, He is the same yesterday, today, and forever.
Kwa tunaamini uponyaji mkubwa sana ambao unaenda kutokea.
So we believe in great healing that is going to happen.
Na nichukue nafasi hii, usipoteze fursa.
And let me take this chance. Do not lose the opportunity.
Nchi yetu sasa iko katika utulivu na uongozi mzuri.
Our nation is in calmness with great leadership.
Kwa usipoteze nafasi hii katika kuja kupokea muujiza wako, kama wakati wa Filipo, wakati wa Stefano, wakati wa Petro, wakati wa Yohana, miujiza mikubwa ilitokea.
So don't lose this position in coming to receive your miracle. As the time of Philip, the time of Stephen, the time of Peter, the time of John, great miracles happened.
Tunakumbuka kwa habari ya mlango mzuri,
We remember about the beautiful gate,
yule kiwete aliyekuwa tangu kuzaliwa,
the cripple that was there since birth, in the morning, in the evening, while Peter and John, they went to worship, and they found the crippled one there, that since birth he never walked.
saa ya alasiri, wakati Petro na Yohana wakienda kuabudu, wakamkuta yule kiwete ambaye alikuwa toka kuzaliwa hajawahi kutembea. Wakamwambia, tukupacho hatuna fedha wala dhahabu, ila tukupacho kwa jina la Yesu Kristo, simama utembee.
And he told him, what we give you, we don't have money or gold. What we give you, in the name of Jesus Christ, stand up and walk.
Na alikuwa ni Petro na Yohana, na akasimama akatembea, watu wakashangaa.
It was Peter and John, and he stood and walked, and people were amazed.
Sasa niko Prophet Rolinga na Prophet Masalati, ni kama Petro na Yohana wa leo, viwete waliokaa miaka mingi, kwa jina la Yesu Kristo watainuka na kutembea, na jina la Yesu litatukuzwa katika jina la Yesu Kristo.
Now there's Prophet Rolinga and Prophet Maserati. It's like Peter and John today. The cripple that stayed for a long time, in the name of Jesus Christ, they will rise and walk. And the name of Jesus will be glorified in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Kama kuna swali.
Yes.
If there is any question.
Kama kuna mwanahabari yoyote mwenye swali, basi tafadhali kabla hatujamruhusu mgeni wetu kuzungumza, karibuni sana.
Okay. Wow.
Ujio wa mwenyeji wetu ambaye ni Pastor Nabii, lakini pia amekuja Tanzania, tija yake nini kubwa, uzungumze ujio wake bila translation.
Wow. Yes. Okay. Tunashukuru kwa ajili ya ujio na tumempokea Nabii Masalati ambaye ni nabii mkubwa katika nchi ya Ethiopia, lakini sisi wote ni watoto wa Prophet TB Joshua ambao tumetokea pale na amekuwa kiongozi wetu. Kwa hiyo ni mara yake ya kwanza mtumishi wa Mungu Nabii Masalati kuja Tanzania, na kitu kikubwa ambacho tumekuja hakimemleta Tanzania ni kufanya semina kubwa ambayo inategemea kuanza kesho siku ya Ijumaa tarehe 26 mpaka Jumapili tarehe 28. Na kazi kubwa ya hiyo semina ni kliniki ya uponyaji kwa wale wagonjwa wenye matatizo, wenye kansa, wenye nguvu za giza. Kwa hiyo na ile semina inafanyikia pale Mbezi Beach Africana. Sio Afrika sana Sinza, Mbezi Beach Africana. Kwa hiyo semina ni lengo la watu wote wenye matatizo mahali popote nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tumeshapokea wageni kutoka mahali kwingi. Kwa hiyo program ni maalum kwa ajili ya Watanzania. Ni Mungu ametupa zawadi ya mtumishi wake kuja kufanya hii semina. Na pia tunakumbuka kwa habari ya maandiko Kwamba Petro na Yohana walimkuta kiwete tangu kuzaliwa miaka 40 atembei. Petro na Yohana, yule kiwete alikuwa anaomba fedha, wakamwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu, tukupacho ndo hiki, kwa jina la Yesu Kristo inuka utembee. Kwa mimi na mtumishi wa Mungu Nabii Masalati tunaamini ndo akina Petro na Yohana wa leo. Tunaamini vyovyote wale ambao wamekuwa na mateso ya muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo watainuka na watatembea, na tunamtukuza Mungu. Lakini pia tushukuru Rais kwa nchi ambavyo inaenda, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Philip Mpango na Mheshimiwa Waziri Mkuu na uongozi wote, mkurugenzi wa airport na management yote ya airport, kwa kutupa nafasi ya kumpokea mgeni wetu ambaye tumepewa huduma nzuri. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, na nialike sasa Watanzania wote na nje ya Tanzania kwamba huu ni wakati wako wa kuacha kutumia gharama na fedha hospitalini na kupona, na hiyo fedha ninaamini itafanya maendeleo yako. Amen.
Asante sana Prophet.
Swali. Kuna swali?
Yes.
Kuna mtu mwenye swali?
Swali. Prophet.